Chanjo ni sehemu muhimu ya mwanadamu tangu anapozaliwa ili kuwezesha miili yao kupambana na virusi na hata magonjwa.
They contain substances that teach the immune system or the body how to fight a specific infection. And so at any point, even if one is to get that infection, they are not at risk at severe illness.
Kwa mujibu wa Daktari Lydia Patrick, tangu mtoto anapozaliwa kuna chanjo ambazo ni muhimu katika kuzuia magonjwa hatari kwa watoto na watu wazima, pamoja na kupunguza idadi ya watoto wanaoathiriwa na magonjwa mengi ya kuambukiza, ikiwa ni pamoja na chanjo ya TB, polio, pepopunda, kifaduro miongoni mwa mengine.
So after the 6, 10, 14 weeks, then we have the vaccine at 9 months, which is measles and rubella, and a booster is given at 18 months. And measles and rubella is a very important vaccine because measles can cause serious illness, right? It can cause severe diarrhea, severe pneumonia, even affect brain, cause brain damage, which can result in severe morbidity or mortality as well. And with the rubella, it's important because if these, especially for when it comes to girls, because when they become of bearing age, then you find that they are at risk of getting babies with birth defects.
Daktari Patrick anashauri kwamba watoto wanaokosa chanjo yoyote wafuatiliwe ili kuwawezesha kupata chanjo. Mabadiliko ya kidijitali katika sekta ya afya yamefanya hili kuwa rahisi katika vituo vingi vya afya.
These children who have defaulted, whether at birth or later on, are traced and through these community workers and eventually captured, and eventually they get catch-up vaccines. Other ways is through the supplementary campaigns that happen, right? Because they're usually outbreaks. So some of these who have missed eventually also get.
Kwa sasa ipo haja kwa serikali kuhakikisha upatikanaji wa chanjo ya kutosha hasa katika vituo vya afya vya umma ili kuhakikisha upatikanaji wa chanjo kwa akina mama kila wanapowapeleka watoto wao hospitalini kupata chanjo hizo muhimu.
The challenge comes with some of these vaccines, the baby-friendly vaccines, one, because of the companies that manufacture them, right? So some have stepped back from manufacturing them, and so we've not been getting a lot of support. So it's people, individual companies that have to take up that position. And so you find that that's why we have some stock out sometimes, whether in the hospital or a country issue.
Robi Omondi, K24, makala ya Siha Yangu.